Hivyo katika kiwango kikubwa, lakini bado ni mchezaji ana potential, bado ni mchezaji ambaye mfano labda akienda Yanga kwa sababu ni timu mpya ataka kucheza kwa juhudi zaidi, na kwa sababu he's a talented player, manake anaweza kuwa na msaada mkubwa kwa Yanga au akawa kwa Azam, kwa timu yoyote itakayomchukua. Kwa hiyo taarifa nilizonazo ni hizo kwamba Simba wameamua kuachana na Chama, lakini kama ameamua kuachana na Chama, na mimi na nimekuambia tufikirie kupitia hiyo. Kama anataka kubaki, mbona mpaka sasa hivi hawajamsajili? Kwa hiyo kwenye tetesi za usajili usiweke miguu yako yote chini. Weka mmoja ninginia, ikiwezekana na vidole, kwa sababu unaweza Simba kwa anasema hivyo, kumbe mtego na wameshamalizana naye wanataka, au kumbe zamani ameshamalizana na timu nyingine labda Yanga au timu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nasema hivi, Simba wakiamua kubaki naye labda wamemwacha amalizie mpira Simba. Lakini Simba wakiamua kuacha bado wanaweza kawa sahihi tu, kwa sababu moja ya tan kubwa ya Yanga kama unakumbuka, walimwacha Tonombe Mukoko akiwa ndio best player wa Yanga kipindi kile, best midfield wa Yanga kipindi kile, wakamwacha na akaenda kupata wachezaji wengine bora zaidi ya Mukoko. Mimi ninaamini Simba siku moja watapata wachezaji bora zaidi ya Chama, kwa sababu sitaki kuniambie ubora wa wachezaji atakapoondoka Chama ndio Simba watafunga record kwamba hakuna mchezaji mwingine bora tena atakwenda Msimbazi. Sio kweli, wamepita wengi. Niamini mimi Chama ni mmoja wao na watakuja wengi kwenye klabu hiyo kwa ajili ya kucheza mpira na kufanya vizuri.
Ni kweli Mo Dewji ndo kapiga simu kwamba mhitaji Chama?
Nani kasema?
Si ndo tetesi?
Hata kwenye tetesi zangu mimi sikumsikia hata umemtaja Mohamed Dewji. Na sijui kama atakuwa amepiga simu, kama anapiga simu ndio utaratibu wao sawa, lakini inawezekana ushauri wa scout kulingana na wakati, kwa sababu Simba anatakiwa kuchange vitu vingi sana ambavyo wamepita navyo kwenye seasons. Ukiangalia camp yao wamekaa miaka mitatu ile haina mafanikio. Pre-season yao wamefanya Turkey haikuwa na mafanikio. Umeanza kuona wana change vitu vingi ambavyo naona ni jambo zuri. Kwa hiyo sijui hiyo kusema sijui Dewji, sijui na sijui kwa nini inakuwa lazima aseme Dewji, aseme watu wengine wanaohusika na usajili. Na kama amesema kama mwenyekiti, wamemsikiza mwenyekiti wao, labda ana sababu, kwa sababu naye hawezi kusema tu kwamba sitaki afu asiwe na sababu.
Bakari Nondo kwenda Simba ni timu sahihi kwa upande wako?
Nina taarifa kwamba Bakari baadaye walibadilisha Yanga wakamalizana naye sijui mwaka mmoja. Ndio taarifa nilizozipata. Ndio kwenye hizo tetesi zangu. Hebu jaribu kufuatilia, kwa sababu ilikuwa ni kwamba inaonekana kwamba ataondoka na Simba ndio ilikuwa timu inamnyatia kwa ukaribu sana. Lakini taarifa tena nikaja kupata kwamba unajua ndio nakwambia tetesi zinababaisha, huyu anasema hiki, anasema kwamba bana Mwamnyeto na Yanga walishamalizana. Kama nilivyowaambia ile Aziz Ki na Yanga walishamalizana, wametulia, wanasubiri kutudumshia ufunguo nani kina Mzumbe watuletee ufunguo ule na nini na kadhalika, lakini walishamalizana zamani. Kwa mimi ninachojua kwamba kupitia zile tetesi kwamba baadaye Mwamnyeto na Yanga walimalizana kwa msimu mmoja zaidi. Sasa inawezekana kwa ushauri wa Gamondi kwamba for a year we need this guy or for a season we need this guy, ambacho bado mimi nakubaliana Yanga kwa they still need him, kwa sababu he's a very good player, he's a captain, si ndio? He's a leader. Na ukiangalia hata kwenye timu ya taifa ndio kiongozi na anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kama watakuwa wamembakiza bado watakuwa wamefanya kazi nzuri. Lakini kama watakuwa wamemwacha akaamua kwenda Simba, Simba yes, wanaweza kupata msaada wa Mwamnyeto kwenye defense yao na kufanya vizuri zaidi. Na ukizingatia taarifa tulizonazo kwamba Inonga anaondoka, si ndio? Kwa mtu kama Mwamnyeto pia anaweza kuwa msaada kwao tena mkubwa.
Gamondi alisema kwenye ligi kuu timu yake Young Africans inaonekana ina kikosi kipana, lakini akaenda kwenye Champions League timu yake inaonekana ina kikosi finyu kwa namna ya mabadiliko ya wachezaji. Yanga, Chama, Azizi, Pacome, Max, Aucho na wengine. Unaiona Yanga kwenda kufanya makubwa kwenye mashindano ya kimataifa?
Kama watakuwa wamejipanga na maandalizi ni ya kutosha, Mungu asaidie wasiwe na majeraha, mimi ninaamini bado wana nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu wachezaji wengi hapo uliowataja ni wachezaji ambao tayari kwenye Champions League sio wageni tena. Wachezaji wengi hapo uliowataja kwa asilimia 95 wameshacheza timu zao za taifa. Na ukiangalia kuna mchanganyiko wa kusini, kati, magharibi, si ndio? Kwa maana yake tayari ni msaada mkubwa sana kwa Yanga. Na kwa sababu tayari Yanga wana experience, unajua msimu mmoja nyuma walikuwa wamekwenda finali ya shirikisho. Msimu uliofuata wakaenda robo finali, ikiwa ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 na wakafanya vizuri kwenye performance wakawa bora. Msimu unaofuatia kama wataongeza experience player wakiwa bado na wale wanao wanaweza kuwasaidia pia, mimi naamini wanaweza wakafanya vizuri. Sasa hapa kitakachotegemea kwa nini wafanye vizuri huwa ni maandalizi.
Anakuja Dube, nafasi ya mzawa Mzize unaionaje kwenye kikosi cha Yanga?
Ameshakuja.
Wanasema
Nilimsikia Aziz Ki, Dube is coming here. Kweli Aziz Ki ndio akasema friji lake aligandishe.
Kwa kweli aligandishi ile friji la Aziz Ki, lakini Dube mimi kama nilivyomsikia rafiki yangu Zaka za job au Zaka za kazi amesema Dube swala lake bado liko TFF. Na mimi nakubaliana sana na Zaka kwamba hebu tulisikize hilo swala ambalo liko TFF kwanza. Litasemaje mwisho litamwa. Ingawa mimi najua mchezaji akiamwaga kwenda, unakumbuka niliyokuambia kuhusiana na Faisal. Mchezaji akiamua kuondoka akasema mimi nakwenda kucheza sehemu fulani, yaani bora mumwachie mapema. Mwisho mtazozana, lakini mchezaji ataenda kucheza timu anayo, na nafikiri sheria ambazo ziko CAS na FIFA kidogo zimekuwa zimewalalia na kuwasaidia sana wachezaji. Kwa hiyo akienda bado itakuwa kuna msaada. Lakini Mzize, well, acha wamwekee vyuma vya kutosha. Yeye sasa ndo atakiwa ajipime hapo na ajitutumue. Kwa sababu mimi bado ninaamini Mzize ni mchezaji mzuri sana. Na uzuri wa Mzize sio striker wa kusubiri tu akatupia. Ni striker ambaye anaweza akatembea na mpira kwa muda mrefu, anaweza akalianzisha goli yeye mwenyewe. Kama umeona goli moja amefunga dhidi ya Azam, katoa pasi, kapewa, katembea, afu kafunga tena bao zuri kabisa. Na kwa age yake na hatua aliyofikia sasa hivi naamini bado anaweza kushindana na mshambuliaji yoyote. Akienda Dube pale, halafu Mzize akambiti Dube, maana yake tayari confidence itakuwa maradufu zaidi. Lakini kama atashindwa, maana yake itabidi arudi nyuma kujipanga. Kwa mimi namuombea, ukiniambia ningetamani Dube na Mzize nani afanye vizuri zaidi, kwa dua zote bila kuficha, namuombea Mzize afanye vizuri zaidi ya Dube, kwa sababu najua faida itakuwa ni maradufu. Moja, ataisaidia klabu yake ya Yanga, hapa ni klabu ya Tanzania, lakini ataisaidia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, katika michuano ya kimataifa, kwa sababu nafikiri kwa mwaka huu tu tutakuwa na mechi tatu za kuwania kufuzu AFCON. Ndani yake pia kuna mechi ya kuwania kufuzu World Cup. Kwa hiyo ukipata watu wakali afu Mzize anafanya vizuri Yanga ndio tegemeo, basi inakuwa msaada pia kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Yanga anasajili watu wa mbele tu, hatusikii namba 6. Aucho peke yake kwa jicho lako unaona anatosha?
Hawezi kutosha kwa sababu kwanza umri, ni mchezaji ambaye kitu cha kupata majeraha ni kitu cha kawaida kumtokea, na hata kuchoka kama atacheza mechi nyingi sana, na nafasi ya namba 6 kwenye mpira ni ngumu sana. Mtu ndo anakuwa hub ya timu, yeye azuie, yeye aanzishe mashambulizi, yeye ndo anaangalia timu kutokea nyuma kwamba wamekwenda wapi, papi pako sawa, papi hapako sawa sawa. Naamini Yanga kwa sababu nimesikia Mauya sijui ataachwa. Kama anaachwa Mauya, naamini Yanga lazima watatafuta namba 6 mwingine kuongeza kumsaidia pale. Hawawezi wakafanya hivyo na hawawezi wakagambu namna hiyo. Ninaamini kabisa. Na unapocheza michuano mikubwa kama Champions League, unajua wakati mwingine kocha anahitaji kufanya double pivot ile, viungo wawili kwa wakabaji kwanza nao. Ninaamini kabisa wataongeza.
Moja maoni yako ni kuhusiana na wazawa kupewa nafasi, lakini pia nafasi ya golikipa wapewe wazawa kama ilivyokuwa Kaskazini. Juzi tulimuona Haji Manara ametoka mbele akasema kama tutawapa nafasi wazawa Simba.